Karibu kwenye chaneli ya Mwalimu Fanuel Matabula. Ni chaneli ambayo itakuwa ikikuletea update za historia mbalimbali. Karibu sana uweze kusubscribe na uweze kushare, kulike na kucomment. Hii itakuwa ni channel ya YouTube ambayo itakuwa ikikuletea historia mbalimbali kuhusu mambo ambayo yamewahi kutokea katika ulimwengu huu, hata zile history za form 1 au form 2 au form 3 na kuendelea, kutegemea na mada fulani zitakuwa zinaletwa, lakini zitakuwa zinasimuliwa kwa Kiswahili kutokana na muktadha maalum na kutokana na mada husika. Kwa hiyo tuwe pamoja katika channel hii ya Mwalimu Fanuel Daudi Matabula. Ni channel ambayo itakuwa ikikujuza mambo mbalimbali kuhusu historia na itakuwa ikikupa update kama ni mambo ya uongozi, kama ni mambo ya historia ya viongozi waliopita au historia ya dunia kwa ujumla na mambo kama hayo. Mtakuwa mnayapata katika channel hii. Karibuni sana, tuanze pamoja. Leo nataka niwaletee historia au listi yenye historia kuhusu wanawake waliowahi kuongoza Afrika ambao wamewahi kuwa aidha maraisi au wale wanaitwa acting president, yani ambao wamewahi kushika nafasi ya uraisi katika kipindi cha mpito. Hao ndio wanaitwa acting president kwa Afrika. Basi tuwemo katika kipindi chetu cha leo ambacho kitakuwa kikizungumzia historia yenye orodha ya wanawake ambao wamewahi kushika uongozi wa juu wa urais, aidha kwa mpito au kwa kuchaguliwa. Yote yataelezwa humu, kama ni kiongozi wa mpito au ni kiongozi wa kuchaguliwa. Yote tutayafahamu katika kipindi chetu cha kwanza kabisa cha leo. Tuwemo katika kipindi chetu. Basi kwa kuanza kabisa historia, tunaanza na mwanamke mmoja anayeitwa Sylvie Kinigi. Huyu kwa lugha yetu ya Kiswahili au kibongobongo angeitwa Silvia Kiningi. Lakini kwa sababu ni Kifaransa basi anaitwa Sylvie. Manake huko mwishoni kuna herufi I E. Umeona? Kwa hiyo hiyo inasomeka Sylvie, yani inaanza na S L Y halafu V I E, Kiningi. Umeona? Huyu ni mtu ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1993 mpaka tarehe 7 mwezi, kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili 1993 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1994. Na katika kipindi hicho hapo katikati bwana aliwahi kuwa rais wa mpito kuanzia tarehe 27 mwezi wa 10, yani Oktoba 1993 mpaka tarehe 5 Februari, yani mwezi wa pili mwaka 1994. Na hiyo ilisababishwa na aliyekuwa rais wake au aliyekuwa rais wa kipindi hicho cha wa Burundi Bwana Melchior Ndadaye kuwa ameuliwa, amekuwa assassinated, manake ameuliwa. Umeona? Na katika kipindi hicho huyu bibie Sylvie Kinigi aliongoza mawaziri, aliongoza serikali yenye wizara 15 ili kuweza kuendeleza ule utawala wa nchi ya Burundi. Maanake ni kwamba rais alikuwa amefariki, kwa hiyo yeye ndio akawa ameshikilia kama rais wa mpito wa Burundi kipindi kile. Ehe, Kuanzia tarehe 27 mwezi wa 10 1993 mpaka tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1994. Na mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Ivy Matsepe Casaburri. Huyu ni mtu ambaye alitawala, lakini huyu yeye hana historia ndefu. Aliwahi kutawala kama rais wa mpito mwaka 2005. Huyu alikuwa ni wa Afrika ya Kusini, tusisahau South Africa. Ehe, aliwahi kutawala 2005 kama rais, lakini pia alikuwa ni rais wa mpito. Yamkini alikuwa ameshikilia madaraka ya urais kwa sababu tu kwamba rais alikuwa nje ya nchi kipindi hicho. Ehe, lakini sambamba na hilo alikwenda, ilipofika mwaka 2008 alitawazwa pia kuwa kama rais wa mpito kwa muda mchache kwa sababu bwana Rais Thabo Mbeki alikuwa amejiuzulu na kwa hiyo yeye alikuwa kama ni rais wa mpito kwenye kile kipindi cha katikati ya kujiuzulu kwa Thabo Mbeki na kuja kuchukuliwa madaraka na rais mwingine alikuwa anaitwa Kgalema Motlanthe. Umeona eh? Kwa hiyo yeye huyu hana historia ndefu kiasi hicho, lakini naye amewekwa kwenye orodha kwa sababu angalau ameshawahi kuonja ile top leadership. Na mwanamke mwingine ambaye pia aliwahi kuwa kama rais, ambaye sasa huyu tunasema kwamba ni rais wa kwanza wa kuchaguliwa kabisa bila kumreplace mtu, yani bila kufidia uongozi wa mtu, kuchaguliwa kabisa yeye mwenyewe kwa kugombea kabisa, alikuwa anaitwa Ellen Johnson Sirleaf. Huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiongoza Liberia. Ameiongoza kwa sababu uchaguzi wa 2005 alishinda na uchaguzi wa 2011 akashinda pia. Kwa hiyo kutokana na kwamba 2005 ilikuwa ni mwishoni, kwa hiyo muhula unaanza kuhesabiwa kama ni mtu ambaye yani tuseme kwamba kwa kuapishwa, ameapishwa rasmi Januari 2006 na akaja pia kuondoka Januari 2018 akawa ameondoka rasmi kabisa madarakani. Huyu sasa ndiye rais wa kwanza wa kuchaguliwa kabisa ambaye yamkini hakufidia uongozi wa mtu, aidha kama amejiuzuru au amefariki, kwa hiyo yeye akalazimika kushika dola. Hapana, yeye alikuwa ni mgombea kabisa ambaye aligombea yeye mwenyewe kabisa na akafaulu. Na tusisahau kwamba 1997 aliwahi kugombea na mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Charles Taylor, lakini alipoteza huyu mama, na hakukata tamaa, akaja tena kugombea, akaja sasa kufanikiwa 2005 kuchaguliwa na akaapishwa Januari 2006, na ukomo wa madaraka yake yeye ukawa mwaka 2018 mwezi wa kwanza pia. Na mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Rose Francine Rogombe. Huyu bibie Rose Francine Rogombe alikuwa ni rais ambaye yamkini ni mtu ambaye ameshika madaraka kwa mpito, kuwa kama rais wa mpito kuanzia mwezi wa 6 2009 mpaka mwezi wa 10 2006, na hiyo ilikuwa ni baada ya kufariki kwa rais ambaye wenyewe wanamuita President of Mr. Bongo, MR Bongo. Umeona eh? Ehe. Sasa baada ya yeye kuondoka bwana, ndo akawa ameshikilia huyu mwanadada, akawa ameongoza kuanzia hiyo mwezi wa 6 hadi mwezi wa 10 kama kipindi cha mpito. Tunaendelea na orodha ya wanawake ambao wameshawahi kuonja angalau kuwa marais wa mpito, na hawa wanakuwa marais wa mpito au walikuwa wanapewa hiyo nafasi ya kuwa marais wa mpito kwa sababu walikuwa wao kikatiba kutokana na nchi zao walikuwa ni watu ambao walifuata baada ya rais kiuongozi. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwa. Tunaendelea na orodha ya hawa watu, tuone bwana, ehe, inakwenda hadi sehemu gani? Tutajua mwisho wa hii video. Usisahau kuview hadi mwisho ili uweze kuona orodha nzima ya marais hawa ambao wengine ni marais kabisa, wengine waliwahi kushika tu kama marais wa mpito kupisha uchaguzi wa marais wengine. Na bila kusahau huyu bibie Rose Francine Rogombe alikuwa ni mtu ambaye aliyeongoza Gabon kwa muda huo ambao nimeusema. Na mwanamke mwingine ambaye amewahi kushika vipindi mbalimbali kama rais wa mpito alikuwa anaitwa Agnes Monique Ohsan Bellipoh. Huyu alikuwa ni Mauritius, kwenye visiwa vya Mauritius. Huyu bwana kwa mara ya kwanza aliwahi kushika kipindi cha mpito kama rais kuanzia tarehe 31 mwezi wa 3 2012 mpaka tarehe 21 mwezi wa 7 2012. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha mpito. Kilikuwa ni kipindi cha mpito kwa sababu ilikuwa ni katikati ya kujiuzuru kwa Rais Anerood Jugnauth kabla hajapokea bwana Kailash Purryag. Ndo katikati hapo sasa kwenye kipindi cha mpito ndio alikuja kuongoza huyu bidada ambaye anaitwa Agnes Monique Ohsan Bellipoh. Lakini pia huyu bidada alikuja tena kuwa kama rais wa mpito kati ya kipindi ambacho alijiuzuru bwana Kailash Purryag, alijiuzuru tena na madaraka yakaja kuchukuliwa na mwanamama mwingine ambaye alikuwa anaitwa Amina Gurib. Umeona eh? Sasa hiyo ilikuwa ni kuanzia mwezi wa 5 tarehe 29 2015 mpaka tarehe 5 mwezi wa 6 2015 hiyo hiyo. Hicho ndio kilikuwa ni kipindi cha mpito, yani transition period, ambayo pia huyu bibie Agnes Bellipoh alikuja kushika pia madaraka kama rais wa mpito. Hii nchi ya Mauritius marais walikuwa wanajiuzuru sana, si kwa nini yani. Na mwanamke mwingine pia ambaye amewahi kuwa kama rais, yeye alikuwa kama rais kabisa, ni Joyce Banda. Joyce Banda, Joyce Hilda Banda ni wa Malawi huyu, tunamkumbuka kwa sababu 2014 alitaka kukinukisha kati ya Malawi na Tanzania kwa sababu ya Ziwa Nyasa, si mnamkumbuka eh? Sasa huyu aliwahi kuwa rais wa mpito kuanzia, ila yeye alikuwa kabisa ni rais ambaye aliongoza, kwa sababu aliongoza muda mrefu, aliongoza kuanzia tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012 mpaka tarehe 31 mwezi wa 5 2014. Umeona eh? Hicho ndio kipindi ambacho aliongoza huyu bidada. Sasa katika hiki kipindi bwana 2014 ndio alitaka kukinukisha kati ya Bongo na Malawi kwa sababu ya changamoto fulani fulani za kugombea Ziwa Nyasa. Nadhani wadau mtakuwa mnamkumbuka huyu mwanadada. Tuendelee na orodha ya wengine wanaofuata. Na kimsingi huyu Banda, Joyce Banda aliingia madarakani kwa sababu ya kifo cha rais aliyekuwa wakati huo wa Malawi Bwana Bingu wa Mutharika. Umeona. Na mtu mwingine ambaye aliwahi kuwa katika kipindi cha mpito Aliwahi kuwa katika kipindi cha mpito alikuwa anaitwa Catherine Samba Panza. Huyu ni aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Jamhuri ya Afrika ya Kati ilikuwa ni kati ya mwezi wa kwanza 2014 mpaka mwezi wa tano 2016. Umeona, na huyu aliingia madarakani pia kwa sababu ya kujiuzuru kwa aliyekuwa rais wa wakati huo wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Michael Djotodia. Ehe. Sasa sijajua kwa nini watu walikuwa wanajiuzuru sana, lakini kimsingi hivyo ndivyo ilivyo. Na mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Amina Gurib Fakim. Huyu ni yule ambaye alikuja kuchukua madaraka baada ya kujiuzuru kwa Rais Kailash Purryag wa huko visiwa vya Mauritius. Kama mnakumbuka, katikati ya yani kipindi cha mpito kati ya huyu Kailash Purryag kujiuzuru na kuchukuliwa madaraka na Amina Gurib Fakim, alikuwepo yule mwanadada mwanamama mwingine ambaye nilimsema alikuwa anaitwa Agnes Monique Ohsan Bellepeau. Umeona? Kwa hiyo huyu mwanadada huyu Amina aliongoza kuanzia 2015 mpaka 2018 katika visiwa vya Mauritius. Ehe, umeona? Na mwingine ambaye alikuwa aliyochaguliwa 2018 ni rais wa Ethiopia. Unajua Ethiopia ni nchi ambayo rais anaonekana kama ceremonial leader, ndio maana sasa hivi kila ikitangazwa waziri mkuu ndo anaonekana ni msemaji, lakini kuna bibie mmoja anaitwa Sahle Work Zewde, ndio rais ambaye yupo sasa hivi kule Ethiopia mpaka leo yupo anaendelea kuongoza. Na hawa ni marais wawili, huyu rais ambao nimetangulia kumtaja hapo nyuma, Bibi Amina, na huyu wa Ethiopia. Hawa ni marais ambao walipitishwa kwanza bungeni. Na wa mwisho kimsingi ni Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ambaye tunajua kabisa kwamba alianza uongozi wake mwaka 2021 mpaka leo. Na huo uongozi 2021 na yeye aliingia madarakani kufuatia kifo cha hayati John Pombe Magufuli. Umeona? Kwa hiyo maraisi ambao ni wanawake waliowahi kuwa maraisi wa mpito na wa kuchaguliwa na ambao wengine wapo mpaka leo ni hao hapo katika hiyo orodha ambayo nimeisema. Najaribu kujiuliza kwamba maraisi wa kuchaguliwa kabisa ambao walichaguliwa bila kufuata mkondo wa kifo cha mtu au kujiuzuru kwa mtu, nadhani watakuwa ni wawili, huyo wa Ethiopia Bibie Sahle na yule Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia ambao yeye aligombea kabisa. Hawa wengine wote niliowataja inaonekana kuna kujiuzuru na kufa, kujiuzuru na kufa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na hayo ndiyo ilikuwa majina, orodha yenye majina yenye historia ya wanawake ambao wamewahi kuwa maraisi aidha katika vipindi vya mpito au kwa kuchaguliwa, na ambao wengine bado ni maraisi mpaka hivi leo. Ya usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika channel ya Mwalimu Fanuel Daudi Matabula ili kuweza kupata historia mbalimbali, historia ya mambo mbalimbali ambayo inaweza ikakufungua kwa namna moja ama nyingine. Maana kuna wengine walikuwa wanaulizwa kwamba Mama Samia ndiye rais wa kwanza Afrika kuchaguliwa, wanasema ndiyo. Kumbe Mama Samia yeye aliingia madarakani baada ya kifo cha Rais Magufuli, na wa kwanza kabisa kuchaguliwa kwa kugombea mwenyewe bila kuondoka rais mwingine kwa kujiuzuru alikuwa ni huyo Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia. Basi niwatakie wakati mwema wadau. Tutaendelea Update vitu mbalimbali katika hii channel kwa kadri itakavyowezekana. Basi msisahau kusubscribe wadau, na kwaherini